Everybody sing that shit.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea.
Nimekuwa nikisema kwamba Abdul Nasibu almaarufu kama Diamond Platnumz, huyu bwana ni jini na ikiwezekana achana naye kabisa. Bwana, kila ngoma ambayo amekuwa akifanya amekuwa anafanya maunyama ambayo hakuna mtu anaweza elezea. Na kiukweli naweza nikasema kwamba Diamond Platnumz amekuwa ni mfano wa wasanii ambao kila ngoma anafiti. Na anaweza nikasema mziki ukielewa basi hutoweza kujificha, na hata ujitahidi kwa namna gani basi hisia zako zitatoka tu nje na watu watatambua kabisa kwamba umeelewa show iliyofanyika ndani ya hiyo ngoma. Bwana, swala kubwa ni kuhusiana na swala la leo hii, ngoma ya Gere. Anakwambia kwamba nioneshe kile alichokupa mama, mama amekwisha nambia nimepata mwari, basi nitulie. Bwana, hii nyimbo inaibua vitu vingine kabisa ambavyo leo hii Konde Boy, Konde Gang, a boy from Chitohori Harmonize anakuja tena na kuongea mambo ambayo ni dhahiri shahiri. Inaonekana kabisa kwamba Diamond Platnumz, Harmonize bado anamfuatilia huyo bosi wake wa zamani Diamond Platnumz. Bwana Harmonize amefunguka na kusema kwamba kiukweli ameshindwa kuzuia hisia zake na kusema kwamba ni bonge moja la ngoma. Na mimi naweza nikasema Harmonize kwenye swala kama hilo hajawahi kujifunga, kwa sababu hata kwenye baadhi ya ngoma zake ambazo amekuwa akiachia amekuwa akisema kwamba aliyenileta mjini si mwingine ni a boy from Tandale Simba Diamond Platnumz. Kwa hivyo inaonekana moja kwa moja mahusiano yake kati ya yeye na Diamond hayajavunjika, na hivyo basi maneno ya watu yamekuwa yakiwagombanisha wawili hao na kuwafanya waonekane kwamba kuna sintofahamu baina yao. Lakini pia naweza nikasema mahusiano mazuri kati ya Harmonize mjeshi pamoja na Tanasha Donna ambaye ni mzazi mwenza na Abdul Nasibu almaarufu kama Diamond Platnumz, ambaye jina limekuwa likifanya watu wachanganyikiwe. Yamefanya hata Harmonize naye kuingia na kuona atoe shout out katika ngoma ambayo wameifanya wawili hao. Mimi naweza nikasema kwamba Gere ni bonge moja la nyimbo. Tanasha anakuambia kwamba baby usiniache, ukiniacha utafanya watu wapate maneno na chokochoko wa Mbeya, kama tunavyotambua kabisa kwamba wa Mbeya kama akina Juma Lokole, akina Mwijaku. Lakini kwa sasa naweza nikasema kwamba swala la Juma Lokole litakuwa limepungua kutokana na kile ambacho tunatambua kabisa kwamba Juma Lokole hataweza kumzungumzia vibaya bosi wake huyo Diamond Platnumz ambaye ni president wa Wasafi. Na tunatambua kabisa kwamba mmoja wa waajiliwa ndani ya Wasafi saizi, Wasafi kampuni, ni Juma Lokole ambaye ameajiliwa katika kipindi kile ambacho kinaendeshwa na masuala mazima ya udaku udaku na umbea, kama unavyoona kabisa kipindi kimekaa hivyo, lakini pia vile vile Juma Lokole yupo ndani yake. Kwa hivyo Harmonize amefunguka na kusema bonge moja la ngoma, watu kila moja anaisifia hii nyimbo, mpaka Zari the Boss Lady ambaye ni mzazi mwenza na Diamond, licha ya kwamba hiyo nyimbo imetolewa na mke mwenzie na mtu aliyezaa pamoja na Diamond Platnumz, lakini ameonyesha mapenzi yake ya dhahiri kabisa kuhusiana na nyimbo hiyo ambayo inaenda na jina la Gere. Kutokana na msimu huu wa mapenzi mubashara kabisa, wakati kimoja ya kituo cha redio kikiwa kinasema kwamba kauli mbiu ya sasa mapenzi shata shata, basi wawili hao wamefanya kweli mapenzi yaendelee kuwa moto zaidi, kwa sababu ni bonge moja la nyimbo. Nyimbo inaimbika, nyimbo inasikilizika, nyimbo inachezeka, ili hali kwamba wawili hao wao wakiwa wameelezea hisia zao za mahusiano yao katika nyimbo hiyo, lakini kila mmoja anaweza akaidedicate nyimbo hiyo kwenda moja kwa moja kwa mpendwa wake au mpenzi wake ambaye anampenda, si kwa wapenzi tu, mpaka kwa wale watu ambao wapo tayari kwenye ndoa. Kwa hivyo unaweza ukamwimbia mke wako, hata mtu yoyote yule ambaye unampenda zaidi. Kwa hivyo mimi naweza nikasema kwa vijana kwa sasa, hiyo nyimbo unaweza ukatumia na ikakusaidia kupata mchumba au mpenzi, kwa sababu ni bonge moja la nyimbo. Pale mpenzi au mchumba atakapoisikia nyimbo hiyo, utakuwa umeikonga zaidi nyoyo zake. Kwa hivyo hiyo ndilo goma ambalo linakwenda kwa Gere, na lilichukua muda mrefu zaidi kutengenezwa kwa sababu iliaminika kabisa wawili hao walikuwa studio kutengeneza bomu, na hatimaye leo hii bomu likawa limeachiwa. Na mpaka sasa hivi tunavyozungumza katika mtandao wa YouTube, bomu hilo lina views wengi zaidi, na naweza nikasema limechukua muda mfupi zaidi kufikia pale, kwa sababu ni Diamond Platnumz Simba, a boy from Tandale. Kila majina unaweza ukamuita mtu huyu, kwa sababu mimi huwa napenda kumuita jini, na naweza nikasema mpeperushaji bora kabisa wa bendera ya Tanzania.
Katika mataifa mbalimbali, na tunatambua kabisa kwamba hivi juzi kati tu alikuwa huko ambako alikuwa akipeperusha vyema kabisa bendera ya Tanzania katika international tours, na tunatambua kabisa kwamba kwa mwaka huu ana international tours nyingi zaidi. Kwa hivyo kutokana na ngoma kama hii ataendelea kuperform na mpenzi wake pale ambapo Harmonize yeye ametangaza kuto kutembea na mpenzi wake katika majukwaa mbalimbali ya matamasha, lakini Diamond Platnumz Abdul Nasibu anakuja kutuonesha kwamba kwa sasa atapanda jukwaa moja na mpenzi wake huyo Tanasha Donna, kutokana na kile kitu ambacho baada ya kuachia nyimbo yao hiyo itaendelea kufanya vyema kabisa. Cha kufanya, bonyeza maandishi yanayosomeka kama subscribe yaliyopo chini ya video yako, na baada ya kufanya hivyo kuna kengele itatokea kwa maana ya notification, nayo utatani on ili kupata taarifa zetu zote ambazo zinakufikia. Lakini bila kusahau drop comment yako sehemu ya comment section kutokana na kile ambacho kinaendelea katika mitandao mbalimbali ya kijamii, lakini kutokana na ngoma nzima ya Gere ambayo wameachia wakali hao Diamond Platnumz pamoja na mzazi mwenza Mama Nasibu Junior. Kwa hivyo naweza nikasema Tanasha Donna wamefanya vyema kabisa katika ngoma hiyo. Baki nasi ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Asante sana.